Kuhusiana na wekundu wa Msimbazi hapo tarehe 1 wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya. Tarajia kitu cha namna gani? Kuna surprise yoyote tutaenda tukaitarajie kama iliyotokea katika uwanja wa KMC? Mchezo wa raundi ya kwanza magoli 2-2. Mchezo wa dura raundi ya pili Coastal Union wanaonekana wanahitaji sana mchezo huu.
Kuna wakati unaweza ukaongea na ukaanza kulia. Naionea huruma Simba. Yaani imefikia sasa naionea huruma Simba, ipo kwenye upepo mbaya, kwa sababu ipo kwenye upepo mbaya sana. Wapo kwenye mechi mbili ambazo zina maswali mengi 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 mengi. Wanacheza na Coast ambaye anatajwa ni mtoto wao, lakini kiuhalisia sio mtoto wao. Sasa wakiingia karata zao wakizichanga kama ni mtoto wao, watazibwa mdomo pale dimba la Sheikh Amri Abeid. Atafungwa ama atatoa sare Simba. Lakini akishaharibu hiyo mechi, my brother, anaenda kula tano kwa Yanga, kwa sababu atakuwa na mawenge kichwani. Simba Sports. Simba Sports hadi sasa anaenda mechi dhidi ya Coastal huku akiwa ana stress. What if nikapoteza, si ndio ubingwa basi? Manake ataingia kuanzia dakika ya kwanza ana stress. Lakini wakati anaingia hivyo anawaza pia mechi inayofuata dhidi ya Young Africans ambayo itampa stress zaidi kama atakula tano, ambacho mimi nakiona ni rahisi kwa Young Africans kumfunga Simba goli 5 kuliko Simba kushinda goli 2 bila au 3 bila kwa Young Africans.
Ni rahisi?
Kwa Young Africans kushinda goli 5 bila dhidi ya Simba kuliko Simba kushinda 3 au 2 bila dhidi ya Young Africans, kwa sababu ya aina ya mpira ulivyo.
Ni rahisi.
Yanga akicheza na wewe anahakikisha anakufunga hadi akili zako zinayumba. Yaani anakufunga, anapata alama 3 na anapata magoli mengi na mpira anakupigia na kunyanyasa, kitu ambacho kitawafungua vinywa hadi watu wanaosema timu zilizodhaminiwa na GSM zinaachia. Tarehe 8 Machi watu watakuja kusema Mo Dewji ni kaka yake GSM, ni wale wale, kwa sababu atakula nyingi akiingia kichwa kichwa. Mechi aliyocheza dhidi ya Azam, akicheza vile kama Rachid Taoussi ameweza tu kuwasoma Simba na udhaifu wao kwamba kwenye beki line zao za pembeni ni wabovu, wanapanda, mimi nipige mipira nyuma yao, Nado, Jibril Sila wakimbizeni, hao ni wazee. Kafanikiwa maskini ya Mungu. Hamdi Miloud mjanja mjanja sana huyu kocha, anaweza akawatia aibu Simba. Wae makini sana hii mechi. Nafikiri hata Simba wakubali waende wakatafute sare, ila wakijichanganya kwenda kutafuta ushindi kwenye mechi dhidi ya Young Africans kuna dhahma kubwa sana.
Lakini unawaona Simba kuondoka na alama dhidi ya Coastal?
Yaani kinachoshindana kwenye nafsi yangu naiona bado Simba kuwa bingwa, lakini sioni ubingwa anaubebea wapi. Yaani hapo ndiko ambako nafsi yangu inaanza kubishana yenyewe kwa yenyewe.
Hauelewi.
Mechi ya Coast ni ngumu kwa Simba, watu wasiichukulie easy. Ni ngumu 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 ngumu. Yes, atashinda ama inaweza ikawa nafasi kubwa kushinda kwa sababu hana cha kupoteza Coast. Coast ni last born kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Hata umfanyaje brother, hawezi kushuka daraja kiwepesi. Angalia ratiba zake zote. Mechi 5 za mwisho kwenye michezo ya ligi kuu, Coastal Union mechi 5 za mwisho ana mechi 4 nyumbani. Mechi moja ndo anatoka ugenini. Kwenye hizo mechi 4 za nyumbani ni 4 mara 3 ni 12. Alama 12 kwenye alama alizonazo Coast hawezi kushuka daraja. Yaani anajua tu mimi nina mechi zangu 4 nyumbani, hizo sishuki daraja, kwa huku nitafanyaje? Kwa hiyo okay, Simba anaweza akacheza game na wachezaji wa Coast, anaweza akacheza game na viongozi wa Coast akapata matokeo, kwa sababu ndio hivyo ligi yetu inaburudishwa kwa kuchezeshwa nje ya uwanja. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo akapata mechi. Sasa je, atacheza nje ya uwanja mechi dhidi ya Young Africans? Ndiko ambako napata kashikashi moyoni mwangu. Naona Simba nilimpa
Ila kama akitoa sare dhidi ya Yanga.
akitoa sare dhidi ya Yanga, Simba bado bingwa, kwa sababu siamini kama Young Africans anaenda kushinda kwa Tabora, siamini kama Young Africans anaenda kushinda kwa Azam. Yaani ni rahisi kwa Young Africans kushinda mbele ya Simba, lakini sio kwa Azam. Kwa Tabora kidogo kuna urahisi pia. Ujue mwisho wa siku uwezo ni uwezo tu. Yaani uwezi, yani hata wafanyaji wawachukue nyuki wawajaze mle uwanja. Kama kweli Yanga atake game lake, atake mechi, Tabora ashindi. Lakini akiipozea Tabora anashinda. Kwa hiyo ndio maana nasema
Kwa nini imekuwa rahisi sasa kuiweka kwa Azam? Yanga kupata matokeo kwa Azam ni ngumu kuliko kwa Tabora.
unajua mwenye Azam yule, ndio maana wanasema Azam ni Simba, kwa sababu mwenye Azam mwenyewe yule ni mwanachama wa Simba. Alafu ni anaipenda sana Simba. Pengine kuliko hata viongozi wa Simba waliokuwepo. Kwa maana yake hapendi Simba ifungwe. Anaweza akatumia hayo kuichochea na akaikazia akafanya anachoweza ili aweze kushinda. Na ili Yanga ashinde, maana yake lazima kuwe na mazingaombwe nje ya uwanja. Na ndani ya dimba la Chamazi mazingaombwe yalishakatazwa. Kuna kamera brother, kuna kamera ziko pale. Kwa maana yake hawezi kufanya mazingira hayo. Ndio maana naona ni mechi ngumu. Lakini hizi mechi nyingine hizi watu ambao walinzi wake hawaeleweki, kwa P5 wanaingia chumba hiki, wanazunguka, wanapotea, wanafanya mambo yao.
Umzuii mtu kuwa bingwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa, tuzungumzie tu kiufundi tactically tunapoelekea katika dabi ya Kariakoo, tukianzia eneo zima la goalkeeping, defensive, midfield pamoja na attacking, nikiwa na maana eneo la ushambuliaji. Tutarajie mchezo wa namna gani haswa huku Simba huku Yanga? Tuanzie eneo la goalkeeping, tutarajie saves za namna gani kwa magolikipa hawa wawili ndani ya mechi hizi 20 ambazo wamekwisha kuzicheza za ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu?
No, itakuwa ni mechi nzuri na sidhani kama ni muda sahihi sana kuizungumzia hiyo mechi kwa sababu hatujui kuna kesho na kesho kutwa. What if akaumia Kamara kwenye mechi dhidi ya Coastal Union? What if Djigui Diarra akatonesha kidonda chake cha paja pale kwenye mechi yake dhidi ya Pamba Jiji? Maanake atakosekana kwenye mechi. Kwa hiyo tusiwajaji sana, tusubirie labda siku mbili kabla ya mechi ndiko ambako tutajua nani atacheza, nani itakuwa vipi, fitness yake imekaa vipi. Lakini overall kwa vikosi vya sasa, kwa wachezaji ambao waliopo, Young Africans wanaweza kuwa na wachezaji bora kuliko Simba, ila kusipokuwa wachezaji ambako kuna mapengo kwa Young Africans ni mapengo makubwa zaidi kuliko mapengo ambayo Simba nayo. Beki ya kushoto ya Young Africans yule Boka hawezi kufua dafu hata kidogo kwa Elie Mpanzu, atageuzwa kama chapati, yani atakimbizwa anavyotaka.
Wakongomani wala
Nakwambia yule Boka hawezi kufanya lolote kwa Mpanzu. Na si tu kwa Mpanzu, Kibu huyu huyu anayekimbia kama ana shida, Kibu huyu huyu ambaye vyenga viwili anaanguka, anaweza akamsumbua yule bwana. Kwa hiyo upande wa kushoto wa Yanga ndiko ambako kuna shida, lakini upande wa kulia ni siku ambayo wana Simba watamchukia Israel Mwenda, kwa sababu Israel Mwenda atataka kuonesha kwa nini alikuwa anakaa benchi muda wote, kwa nini alivyowaambia nyinyi Simba mnataka nibaki, mwacheni Shomari Kapombe mimi nibaki, wakamkumbatia Shomari abaki, wakamruhusu kijana akaondoka. Yaani atataka awaoneshe. Kwa upande wa kulia kutakuwa na madudu mengi sana kwa Simba ambayo yatatengenezwa na Israel Mwenda. Lakini eneo la kiungo kuna mchezaji mmoja siamini kama ni yeye, yani kama ni uwezo wake na anacheza, na hisi alichochea kifuu somewhere. Kiungo ambaye kaingia ndani ya klabu ya Simba, sijui tusemaje, alipata shida fulani akasafiri kwenda kwao kutibu kidole, karudi kaingia first 11 Simba. Kuna watu wamefungwa upofu wasione udhaifu wake, lakini mimi siamini kama Fabrice Ngoma ni mchezaji wa first 11 ya Simba. Yaani ana nidhamu, anaiongoza timu. Sasa mwisho wa siku nidhamu haichezi mpira. Yaani anajua kuituliza tempo ya wachezaji, lakini ana makosa mengi sana kuliko tukimweka Okejepha. Yaani kuna vitu fulani Okejepha tunamchukulia hize, lakini Okejepha ni yule mtoto ambaye kakulia jalalani kama chokoraa, mtume sehemu anaenda kufanya kazi bila uoga, ndo Okejepha. Lakini sasa kwenye ile kazi ambayo ya kufika kwenye miguu ya watu, kwenda kuchafua ambao Okejepha anaiweza, eti anakaa benchi tu hadi uwezo unaweza ukapotea kisa Fabrice Ngoma ambaye anamalizia mpira wake. Yaani ni vitu fulani vinafikirisha. Simchukii Fabrice Ngoma na msifu ubora wake aliourudisha ndani ya klabu ya Simba, lakini Fadlu anamuonea haya, sio kucheza back to back match. Mavambo kweli, Mavambo hawezi kucheza anavyocheza Ngoma kweli, Okejepha hawezi kucheza. Naamini kuna upofu tumepigwa somewhere, ndio maana hata kuna upofu tumepigwa kutoona udhaifu wa Fabrice Ngoma.
kuna
Ninaamini kabisa ila ukifumbuliwa macho vizuri utajiuliza kwa nini anaanza.
kama hajapata kipimo sahihi. Maana ukikumbuka katika mchezo dhidi ya Faisal aliwasumbua sana kwenye eneo la katikati.
Umenielewa sasa? Faisal tu kaweza kumgaragaza vile. Sasa unaenda kukutana na kuna mtu Aziz Ki anataka sifa, kuna mtu Pacome Zouzoua anataka sifa, kuna Max huyo kama kachomwa sindano ya kutumia nguvu anataka sifa muda wote, Duke Abuya anataka nafasi. Khalid Aucho bwana, hamna bwana. Khalid Aucho jamani. Khalid Aucho zamani, sio sasa hivi.
Sasa nini Aucho?
No. Khalid Aucho ni zamani, sio sasa. Hata hapana.
Ndio roho ya wananchi, lakini wanakuambia
Yanga Africa roho yake sio Aucho. Hawajamwamini tu Jonas Mkude, hawajamwamini Azizi Andabwile. Wangekuwa na uthubutu wa kumwamini, pengine shughuli ya Aucho ingeshaisha. Ukitaka kuamini hili, kuna hizi timu za Simba na Yanga zinatudanganyia sana watu. Kuna wachezaji wakicheza Simba na Yanga tunawaimba, tunawasifu. Mchukue yule mtu mngofoe, mpeleke timu za chini hizi, mnamsahau kabisa yule mtu. Wapo watu walishe kufanya hivyo, tuliwaimba Simba Yanga wakaenda hizi timu ndogo, sikina Ndemlawa, si Ibrahim Ajibu huyu hapa jamani, anamaliza mpira wake watu kama hawajui kilichotokea. Ajibu leo anamaliza mpira Dodoma Jiji aanzi first 11, lakini angekuwa bado Simba pale watu wangeendelea Ajibu Migomba, Ajibu Migomba, Ajibu Migomba. Ni ana uwezo mzuri, kiwango kizuri, lakini muda, timing ilikuwa mbovu. Ndivyo ambavyo timing ya Ngoma.
Timing ya ngoma kubakia Simba imekwisha. Kama wanataka kufika mbali, okay, Jeff aaminiwe. Kama wanataka kufika mbali, basi Mavambo aaminiwe kwenye baadhi ya mechi. Kuna wakati Fadlu alifanya kitu kizuri sana. Alimchukua mchezaji Hamza akacheza kama namba 6 fulani wa uongo, lakini muda mwingi anarudi kama center back.
Mechi ilikuwa dhidi ya Tripoli.
Nafikiri afanye hivyo kwenye mechi dhidi ya Yanga kwamba Chamo na yule bwana Rasta Mkameruni ambaye kuna muda yes sometime no, kwa maana Chemalon wazime 4 na 5, Hamza Zuge kupanda na kushuka, na mimi nitawasaidia zaidi, anaweza kukimbia, kupambana, kufanya vitu vya kikatili, na si Fabrice Ngoma wa sasa. Atawakosti afu atamtukana brother yule.
Lakini Khalid Aucho sio roho ya wananchi.
Khalid Aucho sio roho ya wananchi, tunambeba kwa sababu ya wachezaji aliokuwa nao ndani ya Young Africans. Wachezaji waliokuwepo ndani ya Young Africans, hata wewe ukikata mwili vizuri, ukabidhiwe namba 6 ucheze na Mudathir, ucheze na Duke Abuya, unaweza usionekane kama ni mbovu. Ila rudi angalia anachokifanya, waulize watu, huyo Aucho anachokifanya special kabisa kuwa ni ndo roho ya Young Africans ni kipi? Wengi watababaika. Kuna wengine wanakuambia anahamisha mipira mirefu, mipira mirefu kuna master kuhamisha mipira mirefu kama Mkude kwenye hii nchi? Hakuna. Maana yake kumbe Mkude ni bora kwenye hiyo. Okay. Watakwambia oh, anajua kubalance, kuunganisha timu. Kuunganisha timu ndo nini? Yaani kiungo yote namba 6 ndo kazi yake kuunganisha timu na namba 8. Kwa hiyo usiseme eti Aucho anaunganisha timu wakati mchezaji yote ndo nafasi yake hiyo. Aucho uwezo kama mchezaji unacheza kwenye kieneo chako kichumba fulani hivi, ndio maana upepo haukati, unamaliza dakika 90 kwa sababu anacheza eneo dogo. Lakini unapokutana kwenye mechi za ushindani kubwa.
Uba TV, excellence is our signature.